Kwa majina naitwa Wakili Dickson Matata, mimi nikiwa nimeambatana na mawakili wenzangu, wakili Welwel kutoka Arusha, lakini pia Deogratias Mainyila ambaye naye ametoka Dar es Salaam, na mawakili wawili ambao sasa wanaendelea na kesi nyingine ambao tulikuwa nao kwenye jopo, wakili Fred Kalonga pamoja na Meshak. Leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuanza kusikiliza kesi inayowahusu washtakiwa watatu ambao ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambao kimsingi wa kwanza anaitwa Steven Japhet Kalashan, Azizi Msafiri Abbas na William Ndie. Hawa ni viongozi wa chama hapa mkoa wa Dodoma. Kimsingi leo kulikuwa na kesi ambayo wanashtakiwa kwa kile ambacho kinasemekana ni kutaka kusababisha fujo chini kinyume na kifungu cha 89 kifungu kidogo cha kwanza B cha sheria ya kanuni za adhabu. Sasa tangu shtaka hili limefunguliwa tarehe 13 Juni 2025, kulikuwa na hatua za awali ambazo zilianza kwa maana ya usikilizaji wa hoja za awali, na leo ilipangwa kuja kusikiliza. Na kimsingi wakati wa hoja za awali upande wa serikali walisema watakuwa na mashahidi 7. Kwa hiyo tuitegemea leo kwa namna yoyote tutaanza kusikiliza, lakini cha kusikitisha ni kwamba leo hatujaweza kusikilizwa kwa kile ambacho kinasemekana ni kwamba hawana mashahidi, na wamesema walitoa samasi mbili kwenda kwa mashahidi wawili, lakini wale mashahidi ambao ni maaskari wamepangiwa shughuli nyingine. Sasa sisi tunaona hii sio sababu ya msingi, kwa sababu kama una mashahidi 7 na leo unajua ni siku ya kusikilizwa na uliletewa zile samasi na RCO kuonyesha kwamba leo hawatakuwepo, tungetegemea kwa namna yoyote ile wangeliplace kwenye wale watano waliobaki na leo tukaendelea kusikiliza. Kwa hiyo sisi tunaona kama kwa makusudi tu ni kama wanafanya ucheleweshaji wa kusikilizwa kwa kesi. Yaani huwa wako makini sana kukamata na kufungua mashtaka, lakini inapofika wakati wa usikilizaji wanaanza kukimbia. Mimi nitoe rai kwa jamhuri na hasa polisi wahakikishe wanaleta mashahidi na tuweze kusikiliza kesi hii. Tuna hamu sana ya kusikiliza ili tuone hayo makosa ambayo wamewashtaki viongozi wetu wa chama kama kweli waliyafanya na waweze kuthibitisha. Kwa hiyo kesi hii imeahirishwa leo na imepangwa tena tarehe 4 mwezi wa 9 2025. Niwaombe watu wa Dodoma hasa viongozi na wanachama waweze kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuja kusikiliza kesi.
Majina yangu naitwa Ashura Masudi, katibu wa kanda ya kati. Tunaomba tuwashukuru sana mawakili ambao wamekuwa wakijitolea kuja kutusaidia kuitafuta haki. Nashukuru jopo zima kutoka taifa la mawakili, lakini pia tunamshukuru sana Kalonga ambaye amekuwa akisimama nasi siku zote katika majukumu ya kutafuta haki akiambatana na mawakili tofauti tofauti. Rai yangu ya kwanza, ninaomba wananchi wote wa Dodoma, kama vile ambavyo mliweza kutupokea tarehe 8 mwezi Juni, mlisababisha kitu ambacho kinaonekana leo hapa mahakamani kwamba nyie mliandamana kinyume na utaratibu, lakini desturi ya kawaida, mgeni akija si unamsindikiza. Sasa tunawaomba kwa niaba ya chama, nawaomba viongozi wote wa kata, wa jimbo, lakini na wananchi wote ambao mlituunga mkono, mmekuwa mkituunga mkono, tarehe 4 mwezi wa 9 tuweze kuhudhuria kwa pamoja hapa mahakamani. Mahakamani sio polisi kwamba kuna marungu. Mahakamani ndio sehemu ambayo tunapata haki. Nafasi ipo, utulivu upo. Kwa hiyo ninawaombeni msitie shaka, njoni tuungane, tuwasindikize viongozi, kwa sababu kosa walilonalo au wanalotuhumiwa nalo ni kosa ambalo tumelisababisha sisi wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo nawaombeni sana tuhudhurie, tuweze kuona haki jinsi inavyotafutwa na inavyopatikana, na makosa yetu ambayo tuliyatenda watu wa Dodoma tuyasikie kwa masikio yetu na tuwaone hao mashahidi wanaothibitisha hayo walioyaongea. Na jambo lingine nataka kuongea tu na serikali, swala la kuwa tunashtaki wapinzani tunapelekwa mahakamani, na hisi hadi unapeleka mahakamani upelelezi unakuwa umeshatimia. Unapokuja swala la kuleta ushahidi, delaying inakuwepo. Maana yake ni nini? Mnaminya kwanza haki ya watu, kwa sababu watu hawa watu wana haki ya kutafuta riziki zao za kila siku. Hii nenda rudi nenda rudi, kama kesi haipo, kwa nini mleta mahakamani? Sisi tunaomba mahakama ni sehemu ambayo haki inapatikana. Kwa uongozi mzima wa mahakama uweze kusimamia swala la haki, haki ipatikane pande zote mbili. Sisi tutaendelea kuja, tutaendelea kutafuta haki.
Hadi itakapopatikana katika nyanja tofauti. Sitokuwa na mengi ya kuongea, naomba niwashukuru wote viongozi mlioko hapa, lakini sisi tunasema aluta continua, haturudi nyuma. No reforms, Tunahitaji reforms, reforms mbalimbali, sio za kiuchaguzi tu.
No election.
Tunahitaji haki ipatikane, uhuru wa watu na maendeleo ya watu.